Karibu tena hapa kwenye saa ya nne na ya mwisho kabisa ya The Breakfast Club Swahilipot FM kwenye 91.7, wale wa Lungalunga, Msambweni, waitwaje Matuga, bila kusahau na Kinango kule, inakuwa namna gani? Lakini hapa Mombasa 91.7, wale wa Changamwe, Jomvu pale, lakini Mvita hapa Likoni, hajasahau Nyali pamoja na Kisa U and I, kulingana na Wana Drive pale Kisauni, sawa sawa. Lakini kwa Kilifi pale, watu wa Magarini, Malindi, Kilifi ya Kusini, Kaskazini, Kaloleni, bila kusahau na Ganze, watu wa Bamba huko Mariango, mambo vipi, inakuwa namna gani? Safi sana. Tana River kule Galole, lakini Garsen bila kusahau na Bura, kama K kama kawa 91.7, 91.9, watu wa Amu kule Lamu Mashariki na Lamu Magharibi, inakuwa kuwaje? Ndio ishakuwa Captain Ruweida, vipi mambo yanakuwa namna gani huko? Lakini juu milimani 91.5 Taita Taveta, Taveta pale Wundanyi, Mwatate, lakini na Voi inakuwa vipi? Watu wa Mwambiti, Sofia Tanzania, Kaloleni hapo, watu wa Kasghau, inakuwa namna gani? Karibu tena hapa bwana, una fursa ya kuweza kuzungumza nasi kwa njia zote zile ambazo kwamba wewe unazijua, wewe unazifahamu, wewe unazifagilia. So karibu, karibu, karibu sana. Mgeni wetu wa pili ameshafika hapa, Rachel Mburu. Lakini kabla tuweze kuzungumza mengi tu yale ambayo kwamba tumeyapanga kwa sababu ya ujio wake hapa, nimekwambia leo ni siku ya kusoma, ni siku ya kutoana taka, ni siku ya kuwekana sawa, ni siku ya kuelekezana. Vijana wanafanya makubwa, vijana wamejimakini, vijana wana kile ambacho kwamba wanakifanya. Wewe unakifanyia wapi? Karibu hapa tuweze kusafiri pamoja. Peter Katana, Eric Kaberia, Deloya Samuel pale, Bizora Kabagaza, Janet Dama, Ras Ababa, lakini Hamzu wa GB, Ras Pauline Dena, Kelvin Koech, Odongo Wood Asembo Jangoma. Karibu sana hapa Master KE, Tumaini Julius, Suleiman Dereva, Yeri Oscar kutoka Malindi pale, Omi Patri, we vipi ndugu yangu, Joseph Toya, Ali Mambo, Juma Jefa, Chome Mbunge, Karisa Chengo, lakini Charity Bahati kutoka Malindi pale, Francis Demiki, na Ali Dazombo Boy, Karema Mchelsea, Aisha Tumbo, Kalu Dacosto Kid, Mzukulu wa Kwete, Jackson Katana, miongoni mwa wengine wengi ambao kwamba bila shaka mnaisikiliza na kuifuatilia The Breakfast Club hapa Swahilipot FM. Ni wakati sasa wa kuweza kupiga story na Rachel Mburu. Rachel Mburu ni moja kati ya vijana ama kijana ambaye amekuwa anajielewa, anafanya vitu ambavyo kwamba ni vikubwa kwa sababu alikuwa msikivu. Tunazungumzia kwenye Swahili Pot Mentorship Program Cohort 3 ambayo kwamba iliweza kufanyika na yeye akang'amua mengi kutokamana na mpango huo, kutokamana na uasisi huo, na sasa hivi anafanya yake. Anafanyia wapi? Ni baadhi tu ya vile vitu ambavyo kwamba tutakuwa tunazungumza naye aweze kutujuza. Na wewe ambaye kwamba uko hapo nje kijana na unasikiliza, uweze kusoma, kama si moja basi upate mawili, kama si mawili yawe matatu ambayo kwamba unaweza ukashika halafu ukaweza kukua na kufikia sehemu ile ambayo kwamba yeye amefikia, lakini pia ukaweza kupita, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake na ana ufahamu wake na anachokifanyia kazi ambacho kitakuwa kinamweka. Kwa hivyo niweze kumpa fursa ya kuweza kujitambulisha, halafu tutaanza kupiga story. Good morning.
Morning too.
How are you?
I'm good.
Happy New Year.
Happy New Year too.
First things first. Rachel Mburu ni nani? Anajihusisha na nini? Na anafanya nini? Halafu tuambie matarajio yako ya mwaka mpya and then we kick it off. Karibu.
Asante sana.
Yes.
Kwa majina naitwa kama Rachel Mburu. Nimetokea Nyali.
Okay.
Yes.
Mimi ni mwanabiashara na ni mwanabiashara aliyeundika kuwa mwanabiashara kupitia Swahilipot.
Oh. All right.
Yes, Swahilipot ilinipata nimekufa kimaisha, nimekata tamaa, nafikiria sifai kuishi tena, nafikiria nijiue, lakini Swahilipot ikanipa tumaini na ikanifanya nijiamini kwamba naweza, na opportunity iko mara mingi we mwenyewe ukijituma.
Oh. Okay. All right. So, karibu hapa. Nimesema nimetanguliza Happy New Year. Leo ni tarehe ngapi? 7 ya mwezi wa kwanza. Mwaka ukoje kwa hizi siku 7?
Mwaka twashukuru Mungu waenda vizuri.
Okay.
Yapo matarajio mengi. Inshallah kitambo ifike Disemba yatakuwa yako sawa.
Mambo yatakuwa kwa mazuri. Moja ya hayo matarajio mengi.
Acha nisiseme kwa sasa hivi, lakini ningetamani nimiliki ardhi Mombasa.
Umiliki
Ardhi ya Mombasa. Niwe na mahali sehemu yangu panapoitwa pa Rachel Mburu palipo na title deed.
wa hapa ni kwa Rachel Mburu. Oh, wow, wow.
Yes.
Umesikia hiyo? Ni kijana huyu, si ana moja ya matarajio yake amiliki ardhi yenye cheti chake hapa Mombasa, na pasi shaka naamini ndoto hiyo inshallah itaweza kufanikiwa.
Inshallah, inshallah.
So now umezungumza kwamba Swahilipot, tunazungumzia mentorship program ya Swahilipot, walikupata wapi? Maanake umetaja ulikuwa umepigika, mi wacha nitumie lugha fupi, umepigika kimaisha mpaka ukasema vile ambavyo kwamba umesema. Walikupata wapi na walikufanyia nini mpaka tuko na huyu Rachel Mburu ambaye kwamba tuko naye ndani ya studio leo?
Okay, mwanzo kabisa mimi si mzee sana na si kijana sana, na miaka 25 na mimi ni single mother, mama mtoto mmoja wa kike.
Yes. Mm-hmm. Aha. Oho. Okay.
Anaitwa Ladasha.
Mashallah. Yes.
Yes.
Mm-hmm.
So mimi ni mtu wa watu na napenda watu. Nikienda mahali ugenini napenda kuinteract na watu. Napenda kuuliza maswali, napenda kujua sana.
Na mimi hujaniuliza.
Yes, napenda kujua sana. Yaani nikienda mahali nauliza sana nijue.
Okay. Yes.
So ili happen nilikuwa najuana na PA wa Madam Mariam.
Mm-hmm.
Akaniambia kuna vijana wanafaa kuongeleshwa, kuna watu wanakuja wanataka kuongelesha vijana.
Mm-hmm.
Nikamuuliza itachukua muda gani, nikamuuliza watatulipa.
Madam Mariam, who is Madam Mariam?
Mariam. Unamjui Mariam, MCA Frere Town.
Oh, Mheshimiwa Mariam Baimu.
Yes, yes, mheshimiwa. Yes, Mariam Baimu.
Mjua hapo kwa ofisi yake nshengia sana. Anyway, yes,
Yes. So hakuniambia mimi direct, alimwambia rafiki yangu wa kike ambaye yaitwa Eva, akamwambia Eva akanireferred.
Mm.
Nikamuuliza wanatulipa ama watupotezee wakati, akaniambia nenda usikize. Enda usikize wito alafu ukatae watakachokuambia, lakini tika wito.
Nikukatize kwanza. Kwa nini swali la kwanza wanatulipa?
Kwa sababu wajua maisha sasa, maisha wakati huo na sasa hivi, maisha ya Kenya kidogo yana changamoto.
Okay. Yes. All right.
Acha nitumie hiyo lugha, yana changamoto.
Mm-hmm.
Na kimimi nilikuwa nimekata tamaa, kwenye akili yangu nilikuwa nawaza pesa. Yaani nitafanyaje nipate pesa? Yaani ukiniita una pesa.
Upate hela.
Yaani yes.
Unawaza hela tu. Huwazi ni kitu gani kitakacho kuingizia hela.
Hata unanitia nini? No, nataka pesa, yani nitazipata wapi?
All right. Then.
So swali la kwanza likawa natulipa.
Mm-hmm.
Kaniambia nenda usikize, you never know.
Okay. All right.
So nikaamua, nikaenda nikasikiza.
So kilichokufanya ni kitu gani? Maanake kwanza uliuliza kwanza kama tunalipa, lakini ni kitu gani ambacho kwa ndani wewe mwenyewe kilikufanya wewe ukaona wacha niende?
Sasa wajua binadamu bana, ukiambiwa jambo huwa kuna sauti mbili ndani yako.
Oho.
Kuna sauti inayokuambia nenda na nyingine usiende.
Yes, ukafuata instinct.
Sasa mimi sauti moja ilikuwa inaniambia usiende, wapoteza wakati. Sauti nyingine inaniambia nenda, you never know.
Okay.
Inaweza kuwa ndo mwanzo wako wa maisha.
Ndio.
So nikaamua acha niamue siku ya leo niende tu hiyo siku.
Mm. Mm-hmm.
Actually hata nilisema sina fare, nikamwambia mamangu kuna watu wanatusomesha bure huko, naomba unipe fare niende. Mamangu akaniambia namdanganya. Nikamwambia hebu nikawasikize alafu nitakwambia kutendaje.
Okay.
Palipomfunga sasa, nilipomwambia mambo ya mheshimiwa, yeye akadhani pia kuna hela, akanipa kabisa.
Kuna donge.
Nikaenda nikampata bwana mmoja pale anaitwa Hassan Muhammad, akaongea na sisi Nikasikiza idea yake si mbaya, nikamuuliza mtatulipa?
Hassan Muhammad. Mm-hmm. Mhm.
Swali la kwanza nilomuuliza, wenzangu wote hawakuuliza maswali lakini mimi nilimuuliza.
Mm. Wewe na kupenda kujua kwako.
Nikamwambia sasa nyinyi mwataka mtusomeshe, mwasema ni kusoma miezi 3 ni bure, hatukatai.
Mm. Mhm.
Kuja mpaka hapa tunatumia nauli, hatuko kazi, mtatulipia nauli?
Mhm.
Yule bwana akasema ukiwa unataka kufaidika utakuja, lakini ukiona we haifai utakuja.
Mhm. Ndio.
Mimi nikiweza kama nazo nitakuwa nakulipia wewe, si nyote, lakini wewe kama mwenyewe umeamua utakuja, sawa, ni vizuri, unaweza ukasaidika.
Uh-huh.
Nikamwambia mwisho wa hizo miezi 3, nimepoteza miezi 3, haya nauli, kuja kupoteza masaa, nitafaidika nini?
Ya nauli. Yaani we kila kitu unaona ni kupoteza.
Nitafaidika nini?
Unapoteza pesa kwa nauli.
Mtanifungulia biashara ama mtanipeleka skuli? Mwanzo nikienda mimi nilikuwa natamani sana mambo na cruise ship. Yaani nilikuwa nimesikia sikia cruise ship.
Oh.
Sasa mimi lengo langu pale kilichonifanya hata niende zaidi nilisema hawa watu kama wanasomesha bure na kunaweza kuja fadhili, so wanaweza nifadhili nikafanya cruise ship.
All right.
So hiyo ndio ilinipa motisha, nikaona yenyewe nafaa niende, hata nikikosa fare nitatembea kwa mguu.
Ya kwamba
Nilivyoenda nikamuuliza, naam,
Hapo unaishi wapi? Unaishi wapi hapo? Hiyo safari yako ya kwamba kuja.
it's a 30 bob kwenda.
Oh, okay.
Kutoka kwa nyumba it's a walking distance to stage, alafu napanda matatu 30 bob.
Okay, 30 bob mpaka.
Kurudi 30 bob.
Oh, that's shilingi 60, haifiki 100.
So hata mia haishi. Yes, 60 bob.
Okay.
Nikaona hii naweza manage, hata nikiachiwa pesa matumizi na mama nita manage.
Unabambanya.
Yes.
Okay.
So nikamuuliza, hiyo mimi ndo nilikuwa kwanza kuuliza swali, wengine hawakuwa interested. Nikamuuliza mimi mtanisaidia kivipi? Maanake ikifeli kwenda hiyo cruise ship, mimi ningependa niwe na biashara yangu.
Oh, yani option ya kwanza umekuja usome, malengo yako wewe kwenye kichwa chako uingie kwenye cruise ship.
Nataka niingie cruise ship.
Lakini ikifeli hiyo option number 2 wataka kuwa
Nishaambiwa fununu fununu kwamba kuna wafadhili, inadepend na wewe mwenyewe self esteem yako na vile utakavyojibeba.
Okay. All right.
So mimi nikacheza kama mimi. Yeah.
Ukacheza kimesi ki Cristiano Ronaldo.
Yes, nikasema maswali kama kawaida.
All right.
Yes. And I thank God alinijibu vizuri Hasani. Okay, nilikuwa nime lose hope, aliona, akani mentor, akani motivate. Ikakuwa sawa, nikakubali. Mwanzo nilimdanganya nikamwambia sitaweza kuja hizo classes. Kila siku wakichagua, maanake tulichagua siku ya kusoma pale sote.
Hapo hapo wakati mlikutana nao.
Hiyo siku ya kwanza day one sasa kwenda kujua na kuelezewa watu waenda kusoma kuhusu nini. So tukasema ni Wednesday. Nikamwambia Wednesday it's a school day, mtoto wangu nampeleka shule, nafaa nimchukue, let us make it weekend. Yaani kuna visababu tu nampima ule.
Wewe nawe kweli una sababu nyingi, hata sura yako yakaa vijisababu.
Yes. So tukakubaliana and then alinipa matumaini by the way, akaniambia kuna uwezekano unaweza ukapata mfadhili ukafanya cruise ship yako, na pia kuna uwezekano unaweza ukafungua biashara yako.
Kwamba okay yako.
Yes. So alivyoniambia vile, mi nikakuwa motivated, yani nikakuwa nataka sana kwenda. Yeah. Na by the way, nilikuwa sijaikosa any class. Yes, hata kama niko mbali nilikuwa na make sure nimepick motorbike, nimeenda nimefika.
Hukuwahi hiyo miezi mitatu.
Sikuwahi kosa hata siku moja.
Hiyo miezi mitatu.
Siku zote present. Na mimi ndo nilikuwa napeana excuses. Wote walikosa lakini mimi every day. Yani better heri nichelewe, ilikuwa tafaa tufike saa 3, heri nifike saa 4 lakini nifike.
Umefika. Na wewe huku wakati watu wamekuja kwenye kikao, wewe ndio ulikuwa wa kwanza wauliza maswali
Yes. Kupinga, yes, kuuliza maswali, kupinga, kumwambia mnatuwastia time, kujaribu kuonyesha wengine this is a wastage of time.
nini? That is the
Lakini venye aliniambia kuna uwezekano mambo na cruise ship. Sasa akanipa motisha, akasema yenyewe.
either cruise ship.
Na hiyo hiyo day one alitupa matumaini, akatupatia mifano mingi. Sasa nikaona yenyewe hata mimi sifai kufikiria mambo na kujiua, sifai kufikiria kukata tamaa.
Why kulikuwa na hiyo kukata tamaa before tuendelee? Why kulikuwa na hiyo kukata tamaa, stories za
It's a sad story.
oh, okay. Okay.
Yes.
Hiyo tuiachie hapo. Hii side ya sad story, we want hii upande mwingine. Yes.
Yes. So safari ikaanza, tukaenda darasani.
Kwanza before mfike darasani, mlikuja kwenye kikao, mkaitwa, mkazungumza.
Alituita siku moja kwenye kikao. Naam.
Kwenda darasani mlienda nyote kama vile mlivyozungumziwa?
Yes, alituita, tulikuwa watu kama 25 kuelekea 30 hapo siku ya kwanza. Akatuongelesha, tukajuana majina, akatuambia ni mwalimu atakuwa anatufunza, tukachagua siku na masaa ambayo tutakuwa tunaingia. Yes, wawili hawakukuja, wale waliokuja siku ya kwanza, lakini hao wengine wote walikuja.
Okay. Oh.
Yes, vile tulipewa matumaini, tukaambiwa pia kuna kwenda Swahilipot, kuna wasanii wanaletwa, si unajua vijana bana wanapenda sana kuona wasanii wakiperform live.
Wa kujichanganya na nini. Yeah.
Ya sasa hiyo ilimotivate sana vijana. Wakaja, tulikuja sote, wawili tu ndo hawakuja, na inasemekana kwamba walihama wakaenda Nairobi.
Oh.
So Nairobi ni mbali. Yeah, we understand that.
Okay. Now, kwenye classes sasa, wewe idea yako ilikuwa ni cruise ship, lakini pia ukapewa matumaini hata ukikosa hiyo, ukikosa huyo mfadhili wa kukupatia hiyo nafasi, kuna na fursa ya kibiashara. Now, tuelezee hapa mlipofika sasa darasani kwenye hiyo miezi 3, mlisoma nini na nini na nini?
Mambo ni mengi ya kusoma, siwezi yasema yote nikamaliza, lakini kitu cha kwanza unajijua, wanakufunza kujijua, kujitambua wewe ni nani, what you are capable of.
Okay. Si, yes, yep. Na kujielewa.
Yes, unajielewa, unajua mimi ninachokifanya sicho nafaa kukifanya, nafaa nifanye zaidi ya hicho.
Alright. Okay.
Yes, hiyo ni moja ambayo imenisaidia mimi sana kujijua na kujitambua.
Hiyo ni moja, kwamba kujijua, kujitambua. Okay.
Nyingine ni kuwa hii maisha ni opportunity, ni wewe mwenyewe kulingana na venye unaendesha. Kweli maisha yana changamoto, lakini maisha yako ni wewe mwenyewe.
Kwa hivyo maisha tayari yenyewe ni fursa.
Wewe ndo dereva wa maisha yako.
Alright.
Yes, wewe ndo utaamua vile utakavyoishi, wewe ndo utaamua maisha yako yatakuwa vipi. Yaani ni wewe mwenyewe uamue ndo uweze kwenye haya maisha.
Okay.
Naam.
So now tukaenda kipindi cha miezi 3 imeisha. Then
Yes. Nilikuwa saa ingine namsumbua sana, sina fare yanitumia, lakini nayo nataka nikabe ni save, maanake alikuwa ashanipa ideas, ashanifungua akili. Hasa ilikuwa mimi ni mjanja, nikipata opportunity huwa nataka sana niitumie. So naweza mwambia sina fare, namwambia mama sina fare, nampigia babangu ako mbali, ako Nairobi.
Okay.
Sina fare, naenda shule. Sikuambia it's a program, niliwaambia tu ni shule na nita graduate.
Subiri. Rachel, mama huna fare.
Yes. Yes.
Hasani, baba
Sina fare. Sina fare. Aya, ikizidi sana na kakangu mkubwa.
hauna fare.
Yes. Nampigia kwamba kaka anaenda zangu skuli na sina fare, yupo mbali sasa na haizi mpigia mama kumwambia.
Amuulize.
Namwambia mama yuko karibu bana, sina fare.
Sa wewe leta posho huko.
Nilikuwa nacheza kama mimi. Nikipewa nagawanyisha kupeleka skuli na ya kusave.
Ya kusave.
Yeah.
Okay, all right. And then now mkamaliza period ya ndio.
Yeah, before hata tumalize nilikuwa nisha save enough.
Oh.
Yes. So mamangu anafanya kazi Kongowea pia.
Kwenye period.
Akona nafasi yake, si unajua Kongowea vile kunaenda.
Yeah, naielewa, yes.
So mamangu mara mingi yuko shambani, yeye ndo ana supply mizigo sokoni.
Okay.
So nikamwambia mi pia nataka nifanye biashara, na alikuwa amenipigania kweli nisimamie biashara yake, nikakataa. Nilikuwa sitaki, nataka niwe na yangu mwenyewe.
Oh.
Yes.
Mamako mzazi alikupigania usimamie biashara yake, lakini kwa muda mrefu wewe na yeye utaki.
Yes. Yes. Nilikuwa sitaki kuifanya. Yaani naona nina maisha yangu, mimi ni mamake mtu.
Kuna type yako ya maisha ambayo uko unaitaka.
Yes.
So ni kitu gani ambacho kwamba kilikubadilisha wewe mpaka ukaona hapa hapa ndio kuna fursa yangu huko huko kwa mama wakati?
Yes. Okay, Swahilipot ilinimenta. Vile ni mimi nilikuwa nafikiria ilikuwa sivyo. Ikaniambia popote unaweza tumia opportunity. Inaweza kuwa huna uwezo ukashikilia mahali, ukipata uwezo ukajisimamia kivyako.
Alright.
So mimi niliamua nikamwambia sawa, nimekubali, lakini sitokufanyia kazi. Nitakufanyia kazi kwa muda huu, uende shambani, alafu sasa ukileta mzigo wangu kila mtu kivyake. Sasa it was like a deal.
Okay.
Mi nikampa pesa.
Na subiri kwanza kwenye savings zako na pesa zako. Nataka turudi hapa. Ulikuwa na mawazo mawili. Kwanza wazo lako la kwanza, wazo mama, ni kwamba cruise akitokea mfadhili.
Yes, that was the main agenda.
Number 2 ikawa ni hii ya Hasani ya kwamba hata ukikosa hiyo unaweza ukapata ya swala la kibiashara.
Yeah.
Before hata mmalize, hii ya cruise ship haikufikia kule pengine ambapo kwamba unataka. So idea ya kwenda kwenye biashara ni wewe mwenyewe ama ulielekezwa?
Aliye kwenye biashara ni Hassan, nasema ni motivate.
Oho.
Wacha niseme ni Hassan Muhammad. By the way, alikuwa ananiongelesha sana. Classes zikisha ananiambia, "Rachel, I want to talk to you." And I have private talking with me. Ananiambia, "Rachel, we are going home." Tulikuwa tunaenda home the same way. Tukikuwa kwa mat ananiongelesha, he pays the mat, ananiongelesha, tukifika stage nashuka. Sometimes he used to call me, a normal call, ananiongelesha, ananiambia, "You are mother to someone, you need to do more than that." Yes.
So yeye ndio akakumotivate, then ukaona there is need ya wewe kuweza kuanza biashara.
Yeah.
How did you convince your mom kwamba you are ready?
My mama was surprised, by the way. Nilimwambia, okay, ilikuwa tu siku moja hivi, nikamwambia mama, mimi nimeamua nataka kuja zangu sokoni. Akaniambia, "Umesemaje?"
Hata mi ningeshtuka.
Nikamwambia nimeamua nataka kuja kazi sokoni. Akaniambia, yani miaka yote hiyo sasa ndio umeona wataka kuingia sokoni?
Hapo ilichukua muda wa miaka mingi.
Akaniambia, ni nani wamekwambia? Nikamwambia sijaambiwa na mtu, nimeamua tu mwenyewe. Na huko skuli tunaenda tumefunzwa mambo mengi, nimejijua mimi mwenyewe nataka niwe na kazi. Akaniambia, haya, unataka kazi, umepangaje? Mimi nilikupa kazi ukaikataa. Umejipanga vipi maanake wataka kazi? Nikamwambia kujipanga usijali, uenda lini shambani? Akaniambia mimi hata sasa ukinipa hela naenda zangu shambani.
Wewe akakwambia wewe. Na wewe hapo una akiba zako.
Sasa akaniambia nikimpa yeye hela, yeye hata saa hiyo anaenda zake shambani. Yaani ile alikuwa amenijaribu mpaka amechoka, ananiletea mzigo na iache inauzwa na watu. Yaani sina tamaa na maisha yani.
Wewe ulikuwa tafrani tu.
Naacha watu, naambia mtu niangalie, naenda hata nyumbani nalala. Yaani nikija pesa imeliwa yote, yani nampeleka loss. Yes.
So hapo alipataje nguvu ya kukuamini? Lakini akasema
Sasa akaniambia wewe kama unataka kazi kulingana na ile hasara umenipeleka, uwe na pesa yako.
ndio,
Kama una pesa yako kazi tutafanya. Au una pesa kaa hapa nitakulisha.
So pesa,
Sasa nikamwambia pesa hakuna shida mama. Akaniambia pesa umetoa wapi na uko hapa ndani? Nikamwambia hata usijali, wewe shida yako pesa ama shida yako mwanao apate kazi. Nikamwambia kule skuli nakoenda wamenisaidia, nimejijua, wamenisaidia savings kidogo. Na skuli pia wamenisaidia.
So
So akaniambia una ngapi? Hiyo ndio ilikuwa swali ya kwanza. Una ngapi maanake shambani uendi na shilingi 2. Nikamwambia mna na 10,000 mama. Kama itazidi ama ipite, wewe ni mamangu bana, mtu atupi mwanae.
Itaweza utachanganya.
Utajazilia ama wewe nenda ujisimamie nyumba huko shambani, ujisimamie gharama za pikipiki, maanake wewe pia wakata mzigo wako. Hizi zangu kanzie nazo tutume mzigo. Akaniambia uko serious na hii kazi? Nikamwambia yes, niko serious.
Ndio
Mamangu akaenda shambani.
wewe.
Okay, unajua sokoni huwa kitambo nilikuwa na kitu ilinifanya niache na mambo za sokoni Kongowea.
Yes.
Nilikuwa nahesabu mzigo pale. Wajua ukihesabu mzigo Kongowea pale kwa wale wenye wanaingiza mzigo, upati faida kama wewe mwenyewe kwenda shambani ama kukuwa na mtu wako shambani.
Yes.
Hasa ile faida ilikuwa ni kidogo na mimi ni mtu na spend sana.
Kasinywa.
Sasa nikispend nakuta nimekula pesa ya mwenyewe na nimekula faida yangu. So nikakata tamaa. Ndo mamangu baadaye akachipina akawa ananiletea mzigo nini, akaona yenyewe I'm going the wrong direction. Akiniletea sasa nika overdo, sifanyi kazi nini, nakataa. So nikakata tamaa. Swahili Pot ndo ikakuja ikanifufua tena, ikanipa akili, nikajitambua.
Ufahamu na nini.
Nikaona hapa hapa kwa mamangu naweza saidika.
Okay.
So alivyoenda akaleta mzigo, tukauza mara ya kwanza, ukatoa pesa na faida.
Okay, so before sasa tuingie huko kwenye biashara, now umeanza biashara na huku kwenye kusoma, tubaki hapa kwenye kusoma. Kuna yule kijana ambaye kwamba anakusikiliza, anaweza kawa ni rika lako, anaweza kawa yuko chini ya rika lako, anaweza kawa yani amekupita kidogo, anakusikiliza hivi sasa.
Naam.
Unaweza ukampatia advice gani kuhusiana na mentorship program ya Swahilipot?
Mwanzo kabisa cha niseme Swahilipot is real na Swahilipot is helping people.
Yeah. Okay.
Yes, inasaidia watu. Nimeona watu wengi, maanake mimi ndo niamua kuingia, nilipewa mfano na watu wengi. Sikuwa nimewaona, lakini baadaye nilikuja nikaona. Maanake huwa wanafanya makongamano, kila mwaka wanafanya edition zao Swahilipot, unakutana na watu ambao wamesaidika.
Oh.
Kuna watu mpaka wametolewa kwa street na sasa hivi wamesaidika. Swahilipot imeajiri watu kazi, na wale ambao haijaajiri imewasaidia kufungua biashara zao. Wengine wamefanya, kama December we had a meeting in Swahilipot, tulikuwa tumeletewa wale maalumni Wale wa zamani.
Oh. This December.
Yes, last December, that was 2025 December. Yes, tuliletewa maalumina. It was 13th, yes, I guess 13th December. Wale was it 13th ama ilikuwa lini? Yes, tuliletewa maalumni wa Swahilipot. Kulikuwa na mmoja anafanya Sarova. That's a star hotel. She was talking to us. Mwingine alikuwa anafanya inaitwaje, Pride Inn. That's a 5-star hotel. Na wanasema course walipelekwa na Swahilipot free. So kulikuwa na mmoja anafanya na tours, anazungusha wazungu.
Watalii.
Yes, watalii. Yes, anazungusha wazungu wakikuja Mombasa nini. And it's a big company, by the way. I don't remember the name, lakini he was there. He was David by the name, the man. Yes, the lady was Angie. Yes, and the other lady was, I don't know, Cynthia, something like that. Yes. They talked to us, wakatufunza mambo na kufanya kazi na five stars hotels, the course that you're supposed to do. Swahilipot inasaidia. So wewe mtaani kwenu ukisikia watu wamekuja ni Waswahilipot, wanafunza vijana kujielewa, kujijua, mpaka wanakufunza mpaka kuandika CV. Ukitaka kuapply kazi, how to write a CV, how to do a modern CV. Una create, unaandika hapo, ukishindwa pia wanakusaidia mpaka unajua. Yes, kwa hivyo hata ukitaka kuajiriwa na mtu, kama hutaki kujiajiri kama mimi vile ninavyofanya, unataka kuajiriwa, unapewa mshahara wako mwisho wa mwezi, CV pia unajua kwani unajua bana, ukitoka skuli urudi tena kwenye vitabu kusoma soma.
Ah, ni uongo.
Tuna na akili zetu ni tofauti. So weza kuwa umesahau vile ulivyosoma kuandika CV, wale wanakukumbusha, wanakumentor. Ukiwa una mawazo mabaya, yani wewe ni uhuni huni. Tuko na, by the way, in our cohort we had two boys, two men walikuwa wanatumia drugs and sahii wameimprove, by the way. Walikuwa wanasema they can't hizo hawezi kaa bila kuvuta bangi.
Hawezi kaa bila. Na sahii wewe
Sahii they are good. Hata nikiwaangalia unaona ile maisha yao ya kihunihuni na sahii wako vizuri, yani wamebadilika. Swahilipot ukisikia iko mtaani kwenu na inachukua vijana iwafunze, jamani, usikatae, maanake ina opportunities nyingi.
Okay. Haya, ni Rachel Mburu huyo, tuko naye hapa tunazungumza kuhusiana na mentorship program ya Swahilipot Hub, cohort 3 hiyo. Umesikia vile ambavyo kwamba amezungumza. So tunaondoka kiasi, tukirudi hapa tunakuja kuzungumza sasa nao ameshasoma, amepata ujuzi, amejitambua, amejielewa na alikuwa akipishana na mamake, lakini sasa ameshikana na mamake. Je, kuanzia hapo walipoleta mzigo wa kwanza, kitu ambacho kwamba amekisema wamekifanya. Baada ya hapo sasa kila mtu alikwenda njia yake au yeye amefikia wapi kutokamana na kile alichojifunza ndani ya mentorship program ya Swahilipot Hub? Rachel Mburu, tunamaliza maliza kwenye hizi dakika 5 ambazo kwamba tumesalia nazo hapa, 5 6, ili tuweze kuondoka nao. Oh, Rachel, tumefika pale ambapo kwamba umekaa na mama, mmezungumza, mmeanza kufanya biashara, ukamwambia aende shambani, wewe ubaki huko, akaleta mzigo. Then what happened after that? Now that umeamua sasa hiki ndicho ambacho kwamba nitakuwa nafanya.
Alivyoenda bana, hakuleta mzigo wa ile pesa.
Oh.
Alituma mzigo wa nusu pesa kwanza.
Oh.
Akaniambia, hebu uza huo mzigo, mimi siko sihusiki, uza alafu tuone utatoa pesa ngapi, nijue kama kweli umeamua kufanya kazi ama wanichezea.
Instead ya pesa uliompa akaleta nusu.
Yes, nusu. Yes.
Oh.
Akaleta mzigo 5,000.
Vipimo kwa vipimo, watu wanapimana nguvu.
Alivyoleta mi kasema sawa, haina shida, vile mamangu sawa, nikamuelewa, maanake mimi pia nilikuwa nimemsumbua kweli.
Ukafanya. Okay. True.
So nikauza mzigo within 2 days. The third day sikuwa na kitu.
Okay. Hapo mzigo tunaozungumza ni mzigo wa nini?
Fruits, maembe by the way. Maembe, I deal with fruits.
Oh.
Msimu wa maembe kama umeisha, nauza machungwa ya Tanzania. Yeah.
Ah, okay.
Yes.
All right. Una deal na matunda kwa ufupi.
Yes, matunda.
Okay, mzigo ukaingia.
Mzigo ukaingia. Kaniambia hayupo, na kweli hakuja, alibakia huko huko shambani. Kaniambia sasa mtoto wako kazi manage nione sasa. Ya, na akampigia babangu akamwambia kuanzia leo usimtumie mwanao pesa.
Oho.
Usimtumie hata shilingi, hata kuambia na nini. Amwambia nipigie simu nitumie mimi. Nataka nimuone akili yake. So nikamanage kupeleka mtoto skuli, kumwangalia.
Expenses za daily na kazi. So I was serious by the way, I was into it. Nilikuwa na yenyewe I can make it kulingana na examples tunazopewa na wale ambao wamesaidika kupitia Swahilipot.
Yes.
Manake there is a time we came, watu wakaongea kulingana venye wamesaidika, wameinuka kupitia biashara zao. So kwenye akili yangu ilikuwa if they can, who am I, Rachel?
Who are you not to?
Yes, so I was like kama wao wanaweza, kwa nini mimi nisiweze?
Na wao ni binadamu kama wewe.
So na napenda sana kuchallenge sana. So ilikuwa kama challenge.
I can see it by the way.
If kama huyu anaweza, kwa nini mimi nisiwezi? Kuna mmoja alipeana mfano kwamba alikuwa ametoka kwenye street mpaka anamiliki biashara yake. Sasa I was like mimi sijatoka kwenye street. Huyu ameweza, kwa nini mimi nisiwezi? Yeye amefika darasa la 8, mimi nimesoma mpaka form 4.
Aha.
Yes, tena nimesomea huko Central, nimetumia pesa mingi alafu. So I was like hajafika hata form 4, nimemaliza kivipi yani, she's a boss.
Afu uko hapa tu. Afu anafanya biashara yake. How?
I was like
I can also do it.
yes. So nikafanya, pesa ikatoka, pesa iliyoenda shambani ikatoka, na ikatoka na faida, na tulikuwa tumetumia expenses. So mamangu akaniambia huko naona umeamua. Akaniambia sasa tutafanya kazi. Hai, ikakuwa hivyo sasa. Akaniambia mzigo wa pili hakuna cha mama hapa. Mama nyumbani. Tukiingia kwenye biashara
Hapa tuko kazini.
hakuna cha mama.
Mother home. This is business.
Yes. This is business. Mimi nataka faida na unataka faida. Si umeamua kazi? Nilikumento akakataa. Sasa kama umeamua, nataka nione hiyo skuli ambao unaniambia skuli kila siku ukiomba fare, kama kweli nimekufunza.
Kama ilifanya kazi. Okay.
So nikamwambia sawa. Akaniambia nikienda shambani, nikilala kwa room kama ni 700, 300 kwa siku, 50 na wewe unalipa 300. Chakula kama nimekula 500 kwa siku, 250 nakatwa kwako, 250 kwangu.
Oh.
Kama unataka nitume mzigo na hesabu ya shambani. Bila hivyo nikija na mzigo na kuhesabia kama wengine. Tuelewane. And I was like yes.
Mkaingia sasa.
Yes, niko sawa.
Business lady.
Nisipotuma hiyo expenses za shambani, sawa basi. Ukija na mzigo nihesabie kama kawaida.
Okay.
So mimi sikupenda hesabu ya sokoni, manake kidogo haupati faida ya kueleweka. Manake kama shamba embe umepata na 15, hapo ukiuza 30 unaona umepata double, yani imerudi pesa yake na faida yako. Lakini ukija ukihesabiwa hapa labda utahesabiwa na 20 ama 25, utakula dala katika kila embe. So haina, kwangu haiku make sense, naona ni faida kidogo.
Kwako haiku.
Though ni faida, ni vizuri ukianza hata kama faida yako ni shilingi, iwe ni pesa yako.
Usiwe na tamaa yani kwa.
Usiwe umeomba, yani usiwe umeomba ama umeshikia mtu panga. Yani kitu ambacho Swahilipot ilinifunza, kuombaomba si vizuri. Yani leo unampigia huyu, ni hata kama ni ndugu yako, ipo siku atachoka. Ni mzazi, yes, amekuzaa, umekuwa mkubwa, ipo siku yeye pia atakata tamaa, one mtoto wangu nini hii.
Lakini ndio.
So wao familia pia watachoka, kila siku wewe tu waomba waomba upeani. Hata au marafiki watakukimbia, maanake akiona simu yako ajua huyu omba 100, huyu omba 50. So Swahilipot ilinifunza kwamba shilingi yako ni bora kuliko 100 ya kupewa.
Kuliko. Basi.
Yes, hiyo 100 ya kupewa ambao nije sasa hivi nikwambie bana, naomba unisaidie na 100, na shilingi yangu niliyoiraukia jasho yangu ina afadhali, maanake ina amani kuliko hiyo ya kupewa.
Okay. Now, so saizi umefikia wapi?
Yes. Sasa hivi bana, nashukuru sasa hata kama mama hayupo, kuna kipindi amekuwa akisumbuliwa sana na pressure na diabetes.
Oh, pole.
So akawa kidogo amesimama kazi kwenda shambani. Nimemanage na shirikiana na wenyewe wanaenda huko na watuma, na I'm good to go. Sasa hivi ni msimu wa maembe Ukambani, na probably next week inshallah mama ataenda. Sasa hivi nilikuwa natuma watu wa sokoni, lakini akienda tutaanza kuingiza mzigo wetu.
Okay. Oh, so biashara tuseme imekuwa si pale.
Yes. Yes, imekuwa manake naweza mwaga hata mzigo 20,000, nashukuru.
How? Oh, wow.
Yes.
Okay.
Ina depend na speed yako ya kuuza na customers wako vile umeinteract na wao.
Oh, so that is umegrow.
Yeah.
How many?
Sahi 1.5 years.
1.5 years.
Yeah.
Okay, that's nice. Now, your parting shot kwa yule kijana anayekusikiliza hivi sasa.
Yeah.
Mzungumzie kijana.
Opportunities ziko.
Okay.
Mimi kitu naweza ambia wasiseme hakuna opportunities, hakuna kazi, si lazima uajiriwe. Maanake hapo Swahilipot, kulingana na masomo aliyokuwa akitufunza Sani, ni kwamba si lazima ufanye biashara yangu kama maembe. Si lazima, okay, kama una pesa nyingi ya kuanzia unaweza amua ukaenda, kama unajulikana na bora uwe mwaminifu. Mwanzo, in short, kama uko Mombasa, Kongowea inafanya kazi na inalipa. Yes.
Oh.
Kuna mtu anarauka Kongowea anakuja, vijana wadogo tu anakuja anatafuta mabosi bosi. Kuna mtu bana ukimwangalia kwa macho unajua yenyewe huyu hapa hela zipo. Kama wewe ni mtoto wa kiume una kazi, haina haja ushikie mtu panga. Rauka pale kama uko maeneo ya Mombasa, asubuhi na mapema saa 10 wewe ushaamka, maanake saa ya swala ni hiyo. Ukitoka swala wewe usiende kulala.
Changanya.
Changanya pale. Piga kibarua. Masonko kama nyinyi tuwakwambia bana kuzunguka na wewe.
Masonko kama we.
Kama wewe hapo sasa. Na kuombea dua nzuri bana, sema inshallah.
Rachel. Amin, inshallah sote. Sote, yes, sote, yes.
Amin, amin. So unamwambia bana, mimi nitazunguka na wewe, ukinunua vitu nakubebea nikupelekea kwenye gari.
Yeah.
Atakwambia unalipa ngapi?
Nishawaona.
200 ama 300? Ukizungushia watu watatu kwa siku wamekulipa 300, patana na mtu mzuri mwingine hata anakupea tipo anakupea 500. Watu watatu hiyo ni pesa ngapi? 1500 kwa siku.
Yes.
Umenishinda hata mimi naingiza maembe yangu kila siku. Yaani umekuja tu kirahisi rahisi, na si ajabu unaweza pata watu watatu hata before saa 4. Ushaingiza 1500 yako umeenda kulala. Watu wana pesa pale sokoni. Na mfano wa mchukuzi mmoja, kazi yake ni kurauka gari ikiingia vitunguu, yeye abeba yale magunia ya vitunguu, akienda kupeleka kwenye store. Akirauka saa 10 ikifika saa 4 amefunga kazi. Hiyo saa 4 ana 2000 yake. Sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, yeye ni landlord Mombasa na ni mchukuzi tu wa kubeba mizigo. So si lazima pia uwe mchukuzi, unaweza kuja sokoni. Kuna watu ni wageni bana. Hata mimi kuna niliangukia Mwethiopia mmoja bana, amekuja hajui kuongea Kiswahili bana, ongea tu Kiingereza. Na mimi najiamini niko sawa kwa Kiingereza.
Aha.
Akaniambia naomba direction unionyeshe kwa Alele. Sasa I was like Alele ana venye anaita Alele Alele. Sasa I was like unataka nini? Akanionyesha kwenye simu. Akaniambia I don't understand that. Nikamwambia oh, are you from Kenya? No, Ethiopia.
Ethiopia.
Ajua ehe, deal ndo ishaingia. Bahati nzuri hiyo siku nilikuwa na dadangu pale, nikamwambia bana, we baki hapa, nishakwambia bei. Ngoja hizi pesa za haraka hapa. Nikamwambia wanipa ngapi kukuonyesha? Nikamwambia maana sasa hapa mtu ukimwambia mtu akuonyeshe atakushika kupeleke kibana hapo akuibie, simu iende na hizo pesa ziende.
Ya mengi.
Sasa wewe niamini, wanipa ngapi? Akaniambia nataka lele na nataka jaba jaba. Nikamwambia yes, nitakuzungusha.
Akapata.
Akaniambia nakupa 100. Nikamwambia no, 100 sitaki. Na mimi najua ni kitu ya dakika 10. Nimwambie 500 kama unatoa nikuonyeshe. Bila hivyo nikuitie mchukuzi ukaibiwe amua.
Wewe.
Akaniambia yes.
Okay.
Akaniambia sawa twende. Nikamwambia niekee 500 yangu ama uniekee nusu twende.
Ukamwonyesha? Oh.
Akaniekea 300 yangu kwenye M-Pesa. Ikabaki 200. Nikaenda kwa Lele, kuna jamaa mmoja pale anaitwa John, namjua.
Wamjua.
Wajua sokoni tunajuana bana.
Okay.
Yaani hata ikuwa mbali, ni kuzunguka tu hapo nyuma ya building yetu, lakini nilimzungusha the other way aone ni mbali.
Ah, Rachel, sawa.
Tukafika, nikamjulisha na John, nikamwambia huyu ni mtu wangu, na nikamwambia John, hapa nimekuletea customer na huu abebi kidogo. Hasa kila siku akibeba unaniondoa shuhudiani yangu.
Kwa hivyo waondolewe.
Sasa
Asante sana Rachel kwa kuja. Bila shaka wa kusoma amesoma, wa kuelewa ameelewa. Tutakutafuta tena wakati mwingine, but your story is nice. I like it.
yes.
Asante sana for coming. Karibu sana.